Eh bana, unaposikia mtu anazungumzia swala la kurogwa, yani namaanisha anazungumzia uchawi, unapata picha gani? Kurogwa sio lazima mpaka uhusike uchawi ama mganga ahusike kwa namna moja ama nyingine, ila pia tabia, maneno ya mtu pia yanaweza kuwa ni uchawi tosha kukuaminisha kwamba bila wewe yeye hawezi kuwa chochote kile. Mtu anaweza kupretend zile tabia zikawa zenye kukupendeza zaidi, zikakufumba macho na kuona kwamba yeye ni mtu sahihi kabisa kwako, na ukasahau yale yote ambayo unayasikia ama umeshawahi kuyaona. Kupitia kipindi cha Fresh Weekend cha pale Wasafi FM, aliyekuwa mpiga picha wa Diamond Platinumz Lukamba Official ameweka wazi udanganyifu aliofanyiwa au aliyotendewa na aliyekuwa mpenzi wake, yani mkewe, tunamzungumzia Cecy. Kwa mujibu wa Lukamba, anadai Cecy alibadilika tabia, ikiwemo kuto kushtushwa tena na zile hasira za mumewe pale pindi anapokosea. Lukamba anadai kuna majibu ya Cecy yaliyomwaminisha kuwa mwanamke huyo tayari alikuwa amepata backup ya sehemu nyingine. Hii ni baada ya Cecy kumdanganya Lukamba kwamba yupo rumu anataka kulala, wakati huo huo yupo klabu huko Dubai. Licha ya Cecy kujua mumewe kajua ukweli na akakasirika kweli kweli, lakini bado mwanamke huyo hakuonyesha wala hakushtushwa zaidi na zile hasira alizozionyesha Lukamba Official kupitia swala hilo lililotokea. Mbali na hayo yote, lakini Lukamba amemuomba msamaha mkewe wa kwanza, tunamzungumzia Shuu, akiamini ndiye aliyekuwa mkewe mwenye mapenzi ya kweli, alimpenda ukweli kipindi alichokuwa msera bila kuwa na jina lolote. Baada ya kile Cecy alichokifanya, Lukamba na Cecy waliripotiwa kuachana mwezi mmoja uliopita, ikiwa ni muda mfupi tangu Lukamba atangaze rasmi kuondoka WCB. Wengi wanaamini kuwa Cecy alifuata fame tu ya WCB na sio mapenzi kwa Lukamba. Je, wewe ambaye unafuatilia stori hizi hapa kutoka hapa Bongo Shaz, nishushie hapo maoni yako kwenye uwanja wa maoni, afu mimi nitapita nayo kama kawiz. Langu jina naitwa George Faro. I'm out.